Wanangu, mimi napenda tunavyoishi. Tunavyoishi. Yaani tunaishi tupo Bongo lakini
kama tupo India.
Kama tupo India kitu. Hadi kwanza tulipofikia mtaani kwetu mimi naona laki. Sasa imefikia kipindi hapa mtaani kuna wezi mpaka ikifika usiku mpaka milango tunang'oa tunaingiza ndani.
Oye mwewe. Angalia shamba mmoja hapo.
Chai nini?
Ananitishia amani. Nishamenya.
Chai nini?
Shika.
Chai nini?
Sharibu huko. Hakikisha yule mshamba asiingie mtaani.
Niachie mimi akila Wewe.
Wademu wewe. Bro, mimi sina ubaya na nyinyi jamani. Sina ubaya mimi.
Tulia wewe, una baya nini wewe mtoto? Linda unalo kwanza unachukulia poa. Unamjua nani yule? Unamjua nani mdogo wetu?
Sasa huyu dem kachukua vitu vyangu kanibia mimi sasa naombeni niende, naombeni nimfuate, mimi namfuata mimi.
Linda unalo kuibia au sio? Yule hivi yule anachukua wewe utalaue.
Wow. Hivi wewe unakuja maskani hapa afu unakuja kutambia afu unakuja wamfukuza yani ya sister wetu wa mtaa afu wewe tutakuchafua.
Sija dem kanibia vitu vyangu nilikuwa naye getoni kachukua.
Mtaa hivi tunachukua au unachukulia poa nini wewe shangazi? Afu umeona sura? Umeona sura? Mimi naitwa Mweu. Mimi nakula mpaka kimpa mdogo wetu.
Sawa.
So unakuja hapa unaleta pompo kibao yule demu haja kuibia. Yule demu kachukua kile kibegi na zagazaga zako au sio?
Ile begi na vitu vyangu.
Sasa tulia, haja kuibia. Kachukua, umenielewa hapo shangazi? Kwanza baki na vichenje na vichenje.
Wewe usije ukarudi tena hapa.
Iko kichwa chako iko kitakuwa halali yetu.
Unachukulia poa au sio? Afu wewe demu haja kuibia wewe kachukua mtatu aibiwa anachukuliwa wewe. Unachukulia poa ni nafsi nyingine mbona wewe? Siku nyingine ukifika hapo huku usisogee huku. Huku nakula mpaka kimpa mitaa yetu huku Uswahilini ujue. Oh wewe, naenda kama mwewe ujue siku nyingine sikuachi na kubaka. Sijabaka na siku ya tatu nachukulia poa afu unaleta makalio yako huku mdogo wetu. Hapo wewe mtacha harufu ya mavi tu mchumba. Sitaki kunyenya mate. Zuchu mmoja.
Tumekukalili wewe.
Achana naye.
Mwanangu Kau. Hivi maisha haya tunaishi mpaka lini? Maisha ambayo wewe ulioyachagua sio ya kupika, sio ya kuosha vyombo. Yaani upo kama dume. Unashinda wapi sijui, unalala wapi sijui. Yaani ukionekana dakika mbili kama hivyo. Wewe wanaume, wanaume, wanaume na wewe. Olewa basi ujue kama umeolewa. Eh? Hamna. Leta hata mjukuu, hamna. Yaani ujulikane unalala wapi, au ujulikane unaishi vipi, sio kuosha vyombo, sio kupika. Hivi ya maisha ni mazuri kweli mwanangu?
Sasa mama, nisipojishughulisha tutakula nini?
Mimi sitaki tule hivyo. Pesa ya laana sitaki. Mimi mwenyewe sikutafuta laana. Kwa nini utaitafuta laana wewe? Mimi sipendi hivyo. Mimi nataka kazi ya halali. Hata ndani naingia baraka. Mimi mwenyewe sikuwa malaya kama wewe. Ila mwanangu wewe ni kiruka njia. Tena kiruka njia haswa usioeleweka. Na naona wewe hutochoka sura utacheka mwili kwa umalaya.
Mama, wanaume hamna sasa hivi. Eh? Wanaume hamna. Kikubwa tumekula, siku imeisha.
Kwa tutafuta kula tu. Na kashfa zetu na utu wetu tutaweka wapi? Una taibu, mimi na majirani hapa, na ndugu zangu. Mara huyo na huyo anasikika huko. Huyo ndugu yangu. Ah, maisha yatakushinda.
Lakini mama, maisha si yanaenda hapa, tunakula vizuri ama?
Hayo maisha yanaisha yana mwisho. Utabadilika au utaendelea kuniangalia?
Bi mkubwa. Bi mkubwa.
Umezoea maisha ya umalaya. Mimi hata sijapenda ya maisha. Yaani kama si mwanangu.
Shida nini mwanangu? Yaani umekuja umepoa, afu vibe lenyewe unakuaga nalo hauna. Mimi sijakuzoea hivyo ujue mwanangu Neli ujue.
Kitope. Mimi nafikiri unaelewa mitikasi yangu mimi. Hakuna mtu yoyote hapa mtaani mimi anaweza kunizingua. Hakuna demu yoyote ambaye anaweza kuniletea mimi issue mimi. Nafikiri unalijua hilo.
Ujue Neli, mimi sio mgeni na wewe hata kidogo. Aya, mtoto wa kike anaanzaje kukuzingua wewe? Anaanzaje kukuzingua wewe? Ah, kuna shida gani?
Sikiliza. Juzi kati nilikuwa zangu kwenye harakati zangu. Nafikiri unaelewa mimi mzee wa party party. Party kurukaruka mikwanje kama kawaida yangu. Sasa juzi nilipokuwa klabu, kuna demu moja akajilengesha, story mbili tatu nikamkopoa demu nikaenda naye ghetto. Unaelewa? Nimefika ghetto moja mbili tatu nikapiga vitu vyangu tukamaliza asubuhi na mapema kama kawaida. Lazima tukao Tukaoga. Mimi ningeenda zangu bafuni, cha kwanza nilitangulia demu akaoga. Baada ya kumaliza akatoka. Mwanaume nikasema basi poa, mimi nikaingia zangu bafuni kuna kufanyaje? Kuna kuoga. Ile kitu unatoka tu. Nakutana mlango na bamizo pa, demu anachomoka anatoka. Demu kutoka kuchekiwa kitandani pale, wallet yangu sioni. Mkoba ujue nimening'iniza una pesa sioni babake. Nikaunga nikachukua chap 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 nikaitia nguo mwilini. Naelewa? Moja kwa moja nikamuungia demu, kumuungia nikafika mpaka mtaani kwao. Mtaani kwao kufika kule, kutana na wauni babu amekaa. Sura zimekomaa kishenzi babu. Si unaelewa? Moja mwenzangu demu akamwambia bana huyu jamaa asipite, jamaa asikatize huyu, asikatize, akikatiza ni wanafanyaje? Wanitoe shingo kwa babake anavyojipenda.
Hiyo mwanangu, hiyo fezea ujue. Hiyo fezea kubwa sana. Aya, hili limeshatokea. Wewe ndugu yangu unataka uniambie tunafanyeje sasa? Unataka tufanyeje?
Sasa Kitope, unavyoniambia kitu gani cha kuweza kufanya? Mimi nimekuja kwako kuweza kushirikisha hili jambo hili tujue tunasaidiana vipi, unanisupport vipi au kitu gani cha kuweza kufanya demu niweze kumpata. Sio kuniuliza tena wewe tunafanya kitu gani sasa?
Ah, unaniangusha. Ujue wewe ni ndugu yangu sana. Usitake hili swala unizalilishe kirahisi rahisi. Ujue wewe mbinu unazo nyingi bwana. Afa mtoto wa kiume ujue. Tushafanya mipango kibao ujue, afu ishaenda tiki. Haya, hili litushinde kweli Neli kweli? Wewe mtoto wa kiume afu mimi sijakuzoea hivyo kabisa. Vitu vingapi tumefanya afu vinaenda lula tiki kabisa.
Mimi wa kiume sasa sikiliza. Nimepata mbinu.
Ipi?
Ngoja. Njoo, njoo, sogea.
Sasa huo ndio wanaume sasa huo. Yaani bado tukikamata kwanza, yaani hapo ndio umeonyesha kwamba wewe umekuwa, mimi Neli nimekuzoea hivyo.
Tulia, tulia. Sasa niletee miisho yake naona majamaa wale washikaji wale. Sasa mimi ni kidume, mimi mwanaume nitamuonyesha. Bali nijifanye kukausha tu kwa sababu napenda, najipenda au sio? Sasa hivi akija
Unakausha, ungeweza kuwapiga wewe wale.
Subiri wewe, tulia, tulia. Odi. Odi humu. Odi hapo.
Kumekucha, karibu. Karibu baba.
Asante mama, shikamoo.
Marhaba.
Mama samani, nimemkuta kaa.
Kawa hata hajamkuta. Katoka siku kaenda wapi? Katoka muda si mrefu.
Mama, afadhali hata nimekukuta wewe. Sasa kiukweli mama, mimi na tabia za mwanao zimenichosha. Sijui unanielewa. Binti yako ana mambo ya ajabu sana. Binti yako ni mwizi.
Kwa hiyo unakuja hapa kama kituoni, unakuja hapa kama kufanyaje?
Yule mimi kanibia yule, alikuja geto kwangu, tukakubaliana kwamba aje geto kwangu, mimi ni mpenzi wangu. Sasa masuala ya upenzi kaja kaniibia mimi, kaniibia.
Haya, kakuibia nini?
Kaiba vitu vyangu, nataka wallet yangu na begi yangu mimi kaiba begi na hela.
Ina maana ulimtongoza? Hujajua kama ni mwizi? Wewe mtoto wewe. Ushinde na ulegee. Hapa sio polisi. Mimi kajua umekuja kuleta barua, umekuja kujitambulisha. Kumbe unakuja umeibiwa. Nilipotongoza ni moja niambie. Ndio tatizo la watoto wa sasa hivi. Amuulizi, amuchunguzi.
Lakini mama, yule ni mwanao. Inapotokea tatizo lazima tuje tukwambie.
Kwa hiyo utakaje kupiga gelegele kwa kuja kwako?
Mama, mbona unashindwa kuwa muelewa? Nakwambia mwanao kaniibia mimi, yule ni mtoto wako. Dawa ya mwizi ni nini? Ni kuchomwa moto au kuweza kuuawa. Mimi nimefanya uungwana utaratibu, nikasema je nikwambie nikueleze. Je, ningefanya kitendo kibaya kwa mwanao ungenifikiriaje mimi?
Kitendo gani mtu mpenzi wako?
Kwa hiyo kama ni mpenzi wangu niibie mimi nimkate shingo, nimchome moto, si ndio?
Kitendo gani?
Ndio unachokitafuta, si ndio mama?
Pole sana. Yaani pole sana kuhurumia. Hivi wewe ulivyomwona unavyomwangalia juu unamuonaje? Pole ndugu yangu, mimi mwenyewe unaambiwa sina cha kusaidia, nenda tu. Hapa unaomba utoke. Nenda bwana, toka bwana, toka kwangu.
Sawa.
Usinishikishe mambo ya kijinga.
Sawa, sasa sikiliza mamangu. Kitakachomkuta binti yako usije ukaniuliza chochote kile.
Sielewi, toka.
Sawa.
Kamtafutie mbele huko. Mwana ananibia atashinda wewe. Nenda bwana.
Mimi maneno mengi sitaki. Eka mkwanja mezani. Mambo mengine endelee.
Kawa. Hivyo vitu vyote hivyo havina shida. Kuhusu pesa tu. Jambo la msingi tukifika nyumbani tu mambo yote mwake.
Mimi mtoto wa Kitanga, najua A na A na B. Kwa hiyo maneno mengi sitaki. Eka mkwanja mezani baba.
We.
Usiniambie, usije ukawa unanipa nyambo hapa tukifika mtaani mambo yakawa tofauti. Ya kama picha picha.
Mimi sio gogo.
We. Sawa, nimekuelewa. Hapa la msingi. Twende nyumbani. Au na ratiba nyingine?
Ratiba nitokea wapi tena? Wewe nipe kwanza pesa. Tukitaka tunaelekea moja kwa moja nyumbani, kwani tatizo liko wapi?
Ukitaka nikupe pesa hapa, nitakupa uongo. Tufike nyumbani, unipe mambo, ninyenyemuke nikupe mzigo wako. Mapepe ya nini mwanamke?
Tuondoke.
Twende.
Oya, usitake kututafuta. Tulia kitoka. Wewe sikiliza, usitake kututafuta mpumbavu wewe. Wewe usijifanye kuiba pochi yangu wewe, kuchukua pesa zangu unafikiri hapo mituini, si ndio? Wala masila zako wote yote, masila mavi yote upumbavu tu. Sasa sikiliza. Wewe tunataka tukukamie. Leo tukurekebishe, tukutengeneze, tukukange. Tunakufanya hamna, sikiliza sasa.
Majani mimi naweza nakufa huko.
Oya mwanangu sikiliza. Alafu aenda akawasimulie washikaji zake wale, aenda akasimulie.
Wewe usikuja mjanja wewe? Wewe mjanja mjanja.
Hapa sio mimi, sio mimi, sio mimi,
Hata sikilizia muziki hapa hii.
Oya tulia
sio mimi.
Ishi nayo.
Wewe sio mimi.
mwanangu.
Ah.
Sio mimi. Majirani.
Wewe.